Taarifa yetu ya awali tumemtaja Fred Ouda kama aliyekuwa mbunge wa Kisumu ya Kati, ilhali ndiye mbunge wa sasa wa Kisumu ya Kati. Kwa hivyo watazamaji wetu na Mheshimiwa Ouda, tuieni radhi. Tukisonga mbele mtazamaji, sasa tuzingatie ama tuangazie masuala ya elimu, ambapo wanafunzi wa darasa la sita watafanya mtihani wa kuchagua majibu kwenye orodha ya chaguo nyingi wakati wa kutahiniwa kwa mtihani ama kutathminiwa kwa ukomavu katika shule ya msingi. Baraza la Kitaifa la Mtihani la Kenya KNEC linasema kwamba limefanya mabadiliko kutoka kwa mpango wa awali wa mfumo wa umilisi CBC na kurejelea ule wa majibu chaguzi. Ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule ana kina cha taarifa hii.
Wanafunzi wa darasa la sita ambao mwishoni mwa mwaka watatathminiwa kitaifa kupitia mtihani wa KPSEA watajibu maswali kwa kuchagua jibu orodhani badala ya kuandika wazo asilia la umilisi. Mkurugenzi mtendaji wa KNEC, David Njengere, anasema mfumo wa KPSEA unafuata mwongozo wa mfumo wa mtaala wa elimu ya msingi uliotolewa mwaka wa 2019 na Wizara ya Elimu. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wa darasa la sita wanatarajiwa kufanya mtihani wa tathmini ya muhtasari na kujiunga na darasa la saba mwaka ujao. Kwingineko, Waziri ya Elimu Profesa George Magoha amewataka wanasiasa kuacha kuingiza siasa kwenye utekelezaji wa mtaala wa umilisi wa CBC.
I would want the politicians to stop taking this thing too far because it's not a laughing matter. If you look at me going to work at this time in the morning, it is because of my grandchildren. So this CBC is here to stay for the time being. If in future you want to change it, you must give us a credible alternative and how it is going to be manned.
Akizungumza Kisumu wakati wa ukaguzi mradi wa ujenzi wa madarasa ya CBC katika shule za kibinafsi, Magoha aliagiza shule za kibinafsi kuhakikisha kila kitu kimewekwa kwa ajili ya wanafunzi wanaojiunga na shule za junior.
As I speak to you, we are at 98% completion. The few that are left, the 2% that are left, I'm sure by mid of next week they will be complete. Therefore, the national government is going to roll the second phase of the public CBC classroom construction sometimes during the course of next week.
Magoha anasema ujenzi wa madarasa 6497 umekamilika na mengine 3503 yaliyobaki yatakamilishwa kabla ya serikali mpya kuingia ofisini Agosti. Rukia Bule, NTV.